Na tangu kuasisiwa kwake, tangia enzi ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, enzi ya Mzee Mwinyi, enzi ya Mzee Mkapa, enzi ya Mzee Kikwete na sasa hivi enzi ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli. Hawa wote wamewekwa hapa kwa ruksa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata ukiangalia maisha yao ni ya kawaida sana. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tusitumie fursa ya viongozi wetu kukaa kimya na kuweza kuwatukana ovyo ovyo. Tulikuwa tukimtukana Kikwete sana, Mpole, tukamuhujumu hata kwenye miradi yake, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemsimamia, alikuwa upande wake. Lakini pia vile vile rais wa awamu ya tano, kuna mkono wa Mwenyezi Mungu, na ninasema watapambana lakini hawatashinda. Kumbukeni ndugu zangu, tuliapa kuitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo tulisema tutalinda muungano kwa gharama yoyote. Na tarehe 26 mwezi Machi ni siku ambayo tunakumbuka muungano wetu ulioasisiwa. Na ndio maana yale mazoezi na paredi mlioziona ndiyo gharama za kulinda muungano. Kwa hiyo tumesikia watu wanasema gharama zimekuwa kubwa, tungejenga shule. Ile ni sehemu ya kulinda muungano wetu, ndio gharama zenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii nchi ni yetu sote. Humu ndani tuko kama 300 na, lakini tukumbuke Watanzania wako zaidi ya milioni 60. Sisi tunajiona kama tuna haki zaidi ya Watanzania walio wengi. Kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna wamachinga, kuna watu wasio vyama, kuna wenye dini, kuna wapagani. Kila mtu ana haki. Na hamasa ambazo zinatolewa kwa kutubagua, sisi tunaomba zishindwe katika jina la Yesu, na litafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kumpongeza IGP wetu na makamanda wote wa mikoa yote na wakuu wa mikoa kwa kazi nzuri sana, wakiongozwa na waziri, naibu waziri, bila kumsahau amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Wamefanya kazi nzuri.
Ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2018/2019, majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa, tunaendelea na majadiliano. Tunaanza na Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kunijalia asubuhi hii afya na uzima nikaweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tusitanie amani kwa sababu tuna dhamana ya kulinda uhuru wa nchi, tuweze kurithisha kwa vizazi vijavyo. Tumeikuta nchi ikiwa na amani. Kama mnatumika na maadui wa ndani na nje, waambieni Tanzania haitaniwi, iko imara, hakuna utani katika masuala ya amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba serikali iongeze bajeti ya kutosha katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunaomba magari yaongezwe, tunaomba mafuta yaongezwe, tunaomba makazi yao yaboreshwe na kujengwa nchi nzima. Tunaomba maslahi ya askari. Katika nchi nyingine, nimetoa mfano kadhaa kule Marekani, bajeti yao ya kwanza yenye kipaumbele ni ulinzi. Bila ulinzi yote hawezi kutekelezeka. Mbona wewe nyumbani kwako unafunga mlango? Mbona unajenga geti? Mbona unaweka walinzi? Tusitaniane katika mambo ya ulinzi wa nchi, na wala hatutishwi. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi hatutishwi na tuko imara. Mmetushika pabaya katika masuala ya amani, hatutaniwi.
Sisi tutatoka kwenye bunge hili na kizazi kitaendeleza ulinzi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu Mungu ni wa amani.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.